Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa katika Bwana. Ni siku nyingine njema ambayo Bwana ameruhusu kuweza kujumuika pamoja katika kujifunza neno lake. Siku ya leo tutaenda kujifunza kwa habari ya njia za kumjua Mungu ili kukua kiroho. Kabla ya yote tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tuna kila sababu ya kukushukuru tukisema asante kwa ajili ya siku hii mpya uliruhusu Bwana tukapate kuweza kujifunza maneno yako. Tazama asubuhi ya leo tunaomba toba na msamaha juu ya makosa, dhambi na uovu tuliofanya tukiwa tunajua na hata kutokujua. Takasa kuwaza kwetu, takasa kunena kwetu, takasa kutenda kwetu, takasa miili yetu, roho zetu na nafsi zetu, kwa maana tumeenenda kinyume na sheria zako na amri zako tumezikanyaga. Tuoshe, tusafishe, tukubali na kuturidhia Mfalme, ili kusudi tukapate kuelewa na maandiko unaenda kutufundisha. Tunamkataa shetani, tunampinga, tunakukaribia Mungu na ukatukaribia sisi kwa utukufu wa jina lako. Amen. Inawezekana umeokoka ila bado hujajua unapaswa ufanye nini ili kumjua Mungu zaidi, ili kukua kiroho. Tunaposoma Marko 4:35 mstari wa mpaka Marko 4:35 mpaka 41 inatuonyesha namna ya kumtafuta Mungu. Jambo la kwanza unalopaswa kulifanya ni kumtafuta Mungu kwa bidii. Mithali 8:17 anasema, nawapenda wale wanipendao, nao wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Wanaomtafuta Mungu ndio watakaomuona. Maana kumpenda Mungu ni jambo moja, alafu kumtafuta ni jambo lingine. Ipo tofauti kati ya kumpenda Mungu na kumtafuta. Unaweza ukawa unampenda alafu usimtafute, lakini unapompenda na kumtafuta unakuwa una uwezo wa kukua kiroho zaidi. Maana kupitia kumtafuta utajua mambo mengi yanayomuhusu. Utasoma Mathayo 7:7 pale anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Jambo la pili, kumtafuta kwa moyo wako wote. Yeremia 23 mstari wa 13, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Hapa tunasisitizwa kwamba tutakapomtafuta Mungu kwa mioyo yetu yote tutamuona. Kumbuka, utakapomtafuta Mungu kwa moyo wako wote, kwa moyo wako wote. Ama asemi kwamba utakaponitafuta utaniona. No, amesema kwa moyo wako wote. Ukaonyesha kwamba unataka kumjua Mungu, ukahangaika kwenye kumtafuta kwa bidii na kwa moyo wako wote, hakika utamuona. Mathayo 22:37 mpaka 38, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Jambo la tatu, kulijua neno lake. Utalijua vipi neno la Mungu? Ni kwa kusoma neno, kusoma vitabu vyenye mafundisho ya neno la Mungu na kuhudhuria kanisani na kwenye matamasha yenye kulitangaza jina la Mungu, mahubiri yanayomuhusu Mungu. Huko ndiko utakapojua namna ya kuenenda, ndipo utakapolishwa chakula cha kiroho ambacho kitakufanya ukue. Mathayo 22:29, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu. Kwa maana hiyo kwamba ili tusipotee, imetupasa kujua maandiko, imetupasa kusoma neno la Mungu ili likakae kwa wingi ndani yetu na tukapate kuliishi.
Ukisoma Mithali 2 mstari wa 1 mpaka wa 5 inasema ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kumjua Mungu. Utaendelea na huko kwingine. Jambo la nne, kuishi maisha matakatifu. Unajua watu wengi wamekuwa wakiokoka au wamekuwa wakihisi kwamba kuokoka ni kuikiri ile sala ya toba, baada ya hapo waendelee na maisha. No, kuokoka ni kuacha kutenda matendo maovu, ni kuacha kutenda dhambi, ni kuacha kuenenda kwa dunia na kuenenda kwa roho. Kwa maana hiyo, ukiwa umeokoka na unataka kumjua Mungu zaidi, imekupasa kuishi maisha matakatifu. Ukisoma ile Mwanzo 20 anaeleza amri za Mungu. Ukienda Wagalatia 5:16-26 anaeleza kwa habari ya matendo ya mwili na matendo ya rohoni. Kwa hiyo anatuonyesha ni jinsi gani matendo ya mwili ni yapi na matendo ya rohoni ni yapi. Kwa hiyo tumepaswa kuenenda kwa roho, tumepaswa kutenda yanayompendeza Mungu na kuacha yale yaliyo machukizo mbele za Mungu. Jambo la tano ni kuwa na Roho Mtakatifu. Ukishaokoka unatakiwa umwombe Mungu akujaze Roho wake Mtakatifu. Roho Mtakatifu bila kusahau ni mwalimu wetu, ni kiongozi wetu, ni mwombezi wetu, Roho Mtakatifu amekava nafasi nyingi sana. Ukiwa na Roho Mtakatifu atakushauri, maana anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Kwa maana hiyo Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, atakuongoza, atakuelekeza, atakufundisha, atakuonya, atakwambia kipi cha kufanya na kipi si cha kufanya. Haya ndiyo mambo tunapaswa kuyafanya ili tuweze kukua kiroho, ili tuweze kumjua Mungu zaidi. Lazima mambo haya matano tuhakikishe tunayafanya. Tunamshukuru Mungu kwa kutufundisha na anazidi kusema na sisi. Nia ya yote haya ni kwamba anataka tuuende ule utakatifu, tuishi maisha matakatifu hapa duniani tukimpendeza, na mwisho tule mema ya nchi, na baada ya hapo tuurithi ufalme wake. Mpenzi, usikate tamaa, usitazame matatizo, usitazame changamoto unazozipitia zikakufanya ukatae wokovu, zikakufanya ujute kwa nini uliokoka. Hapana, ingia kwenye toba, mwombe Mungu rehema pale ulipokosa, msihi Roho Mtakatifu akuambie na kukuelekeza nini cha kufanya ili uweze kupiga hatua katika kumjua, na ukishamjua Mungu zaidi utafanikiwa kimwili na hata kiroho. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili, tunaliatamia na kulifunika damuni mwako Bwana. Tunaomba ukapate kutuwezesha likakae kwa wingi ndani yetu, na ukapate kutuwezesha tukapate kuliishi na kulitenda kwa utukufu wa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeomba tukiamini na kushukuru. Amen.